Kwa majina ninaitwa Mkonyo na Shuru Lemuli. Tulifunzwa mwezi wa 7 tukiwa pale kwa ofisi ya chief mambo ya corona. Tukapewa leo hiyo mask na sabuni yenye tunanawa naye mkono. Mimi nimesaidiwa, nimepata nyumba. Marura tulikuwa tunakimbilia kufanya naye kibarua. Hakuna kibarua yenye tunafanya. Sasa yenye sisi tunakula sasa ni hiyo yenye Habitat wanatupea. Tunashukuru sana, hatulali njaa, watoto wanakula.
I'm pleased to join you in this event to hand over to the community some investments made by Habitat for Humanity Kenya in collaboration with Habitat for Humanity Germany. If you look behind here, you can see some of these things are written in a language that we do not understand. Danke. Danke means asante sana kwa lugha ya Germany, kwa Kigermany. They are the ones who have supported us to come here and do all these things. Even the cash transfers that you are getting, the 3,000, has come from them. Our COVID-19 project is being undertaken by Habitat for Humanity Kenya in a wider framework of activities that we are doing here. If you look at these houses, we do them under a program called Community Development Support Program. And under this program, we carry out interventions that improve the safety, resilience, and health of the communities.
Wakati corona ilikuja, kuna watu waliathirika, lakini sisi hatujaathirika kwa sababu Habitat walikuwa pamoja na sisi. Na hata leo ametupea sanitizer, bado wanatujali. Wakati huu wa corona tunashukuru Habitat sana kwa sababu hakuna kazi ilikuwa inaendelea, kila kitu ilikuwa imekwama. Lakini sisi tulikuwa tunapata hiyo pesa, tunapata hiyo pesa tukiwa tumekaa chini, inatupata tu kwa simu. Kikaa tu kidogo unasikia simu yako pesa imeingia. Unaenda unatoa, unafanyia watoto shopping.
Habitat for Humanity is our big brother kwa sababu tumeanza nao kutoka mbali. Kijiji hiki kilikuwa chini sana. Ukiangalia kule manyumba maridadi sana. Watu wengi hata wakati walipoanza kuingia kwa hiyo manyumba, wengine tulikuwa tunafikiria kwamba hawataweza kuendelea na maisha kwa sababu mababu zao, wazazi wao hawajawahi kuingia kwa nyumba ya mawe.
Mtatumia? Mtalinda vile bwana ACC amesema, muhakikishe mmelinda na bwana OCPD, sorry. Mtalinda? Mtatumia kuleta kusafisha mkono wenu. Si hata hii itarudisha hata mtu akikuwa safi, si hata utaweza kusalamia ACC. Ukiwa hata mama ukiwa msafi, mkono wako msafi, utaweza salimia ACC na mwambie maneno. Kwa hivyo hii vitu ambayo tumesaidiwa na wafadhili wetu tutumie kwa njia mzuri manufaa ili tupate afya. Na afya ni kitu muhimu katika maisha ya mtu. Sababu bila afya hata maisha hakuna. Na vitu yote ambayo inafanyika katika hii kijiji tuhakikishe tuna observe afya kuanzia sisi wetu.
Habitat for Humanity inafanya kazi na communities kama community yenyewe inataka kuja karibu na sisi. Na kukuja karibu na sisi ni project ile ambayo sisi tumeanza na nyinyi mnaishikilia na mnaendelea nayo mbele. Sio ati sababu maofisa hawa wamenunulia nyinyi sabuni, sabuni inakwisha, unangoja mwezi ingine wakuletee sabuni. Ile community ambayo tunaona ikifanya hivyo, na sisi tunaleta maendeleo zaidi. Lakini kama tukikuja tukikuleta hapa miaka 3 inakuja tunakukuta hapo, ai, huyu hata yeye atachoka, hatakuja tena. Yes, hata Jared ukimwambia akuja huku hatakuja. Lakini ikiwa amekuacha hapa, akakukuta hapa, atakushika mkono mufike kule.
Habitat for Humanity Kenya has brought smiles in the face of humanity. We do that with our partners at the devolved and national county levels and our donors. And we thank our donors for that.
Hapa hivi tuko naibo na tumeweza kufurahia tangu Habitat akuje, kwa sababu tangu hii ugonjwa ianze, hata ile kibarua tulikuwa tunaendanga tukawa hatuendi, kama ni nini, kama ni nyanya Haina soko, kama ni mshiri inaenda ikirudi, tunakaa tu nyumbani. Lakini tangu hii Habitat atusaidie, tunaweza kukula na tunaweza kunywa na tunaweza kuishi mzuri, hakuna shida yoyote tuko nayo.
Wamefunza beneficiaries. We have 93 beneficiaries wenye walikuwa selected ambao ni very vulnerable. Training za COVID zilifanyika. We have area public health officers, we have CHVs wenye walikuwa wanakuja kujaribu kuemphasize venye beneficiaries wanaweza jikinga. Hao beneficiaries wenye wako ni watu ambao wako chini financially and pia umri wao haswa majority imeenda sana.
As we hand over the COVID-19, the hand wash stations that will be installed in 32 sites to reduce the risk of infection, we would like to thank our very faithful community members who have continued to work with us to reach the most vulnerable. To the communities represented here, it is my pleasure to hand over the hand wash stations and hygiene kits to you. I recognize that these investments shall greatly reduce the risk of infection and improve the health of the community. I'm glad that we are part of these investments, and I call upon everyone here to play their part, to wear masks, wash hands, and keep social distance in order to avoid infection by COVID-19 and it reduce its spread.